Umetembea tu kidogo hapo unaanza.
Tatizo umenitembeza sana.
Sio
Umenitembeza sana kutoka huko kote huko, mimi natembea tu, kwani tusichukue hata bodaboda. Mimi nimechoka, nimechoka, mimi nimechoka.
sasa tatizo sio bodaboda, lakini tunatakiwa tubane matumizi, kipato hakitoshi.
Hapana, hapana. Wewe umenioa uje unitese.
Sasa kutembea kidogo tu unalalamika umetembea, kwani Moshi tunaenda kutafuta wapi kuni?
Nimekuomba tu uninunulie tu hata maji umekataa. Mimi unanitembeza kote na jua lote ili mimi nimechoka. Mimi siendi tena huko unakoenda.
Sasa uende unakoenda kwamba unaenda kulala wapi? Kwa sababu
Sitaenda. Mimi umenitembeza sana kutoka huko tulikotoka kote, nakwambia basi chukua hata bodaboda hutaki.
sawa, mimi sikatai, nimekutembeza. Nimekutembeza kwa sababu gani? Hela ambayo ninayo mfukoni natakiwa tuitumie kwenye matumizi mengine.
Basi mimi nimesikia hata kitu nimekwambia ninunulie hata maji ya kunywa hutaki.
Sasa maji yako mimi nina 2000 hapa mfukoni. Usiku tunakula nini? Mimi nikukununulia maji hapa.
Ah, mimi sitaki. Umenioa uje uninyanyase. Mimi unanitesa, mimi siwezi ya maisha. Sitaenda tena huko unakoenda.
Kwa hiyo unataka ulale huku barabarani sasa, unaambia unanigomea kabisa kama gari la taka.
Ah, mimi siendi kwa sababu wewe unaninyanyasa, unanitesa kwa sababu mimi umenitembeza kote huko umenichosha. Jua lote, ninunulie basi hata maji ninywe hutaki. Chukua bodaboda twende hutaki. Mimi siendi.
Ngoja kwanza. Sasa huo mgomo badala hata uufanyie nyumbani, unakuja kuufanyia hadharani kwenye maeneo ya watu.
Kwa sababu kila siku nakwambiaga husikii. Kula yetu tu yenyewe ni mtihani. Mimi siendi tena.
Sasa nakuuliza, ndio ugomee huku barabarani kwenye maeneo ya watu ili nichoreke nidhalilike?
Ah, mimi siendi, siondoki na wewe. Wewe nenda na njia zako kama unaenda. Mimi siendi.
Kwa hiyo sasa hivi kiburi sana tu.
Ah, siendi. Wewe nenda kwa sababu mimi sasa hivi unanitesa.
Lakini mbona ulitembea na mzigo wa kuni Moshi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mbali zaidi hapa mjini?
Sasa huko si ni Moshi, kule si kijijini kwetu. Mimi huku mimi hawezi kuendelea kunitesa. Nitoke kijijini niteseke na nije mjini niteseke. Mimi sitaki.
Sasa kwani kuna tofauti gani?
Hapana, mimi sitaki. Kama sitaki.
Ushakuwa sister ndo maana.
Yaani siwezi teseka kijijini nije niteseke na mjini. Unanionaje kwanza sasa hivi? Alafu uje unyanyase unanitembeza kote huko na miguu na bado kuchukua bodaboda hutaki. Ah, mimi siendi.
Sawa, unachokiongea kinaendelea kuniingia akilini. Kwa sababu sasa hivi unavaa sawa, una simu nzuri, una pochi, umefunga mkanda vizuri sana, umepaka kucha rangi na viatu vizuri, umeweka nywele dawa, sijui umeweka vitu gani vizuri. Kwa hiyo unaona basi hata kutembea hutaki kabisa. Unataka ni bodaboda, ni magari. Wewe babako ana gari?
Tena bodaboda nimekuhurumia, utakuwa hata uchukue hata bajaji au taxi.
Ngoja kwanza. Wewe huo usafiri wewe uliuzoea wapi kama hamna mtu aliyekuzoesha? Babako ana gari?
Huwezi ishi maisha haya kila siku, lazima mtu ubadilike.
Sasa ulinichagua na mimi na kipato changu.
Si nilijua utapata, sasa naona siku zinaenda na bado hupati. Mimi sitaki tena.
Sijapata. Uko tayari kuniacha?
Kabisa.
Yaani hakuna kitu kama hiki ambacho yani mwanaume anaridhika kwamba mwanamke ampande kichwani saizi hii.
Mimi sitaki kuondoka na wewe. Wewe nenda, mimi tu, kama unataka tuachane sawa tuachane. Mimi siwezi ishi maisha ya shida hivyo tena.
Maisha ya shida, maisha yapi?
Nimekuvumilia muda mrefu, mimi siwezi. Naomba uondoke uniache.
Sawa, mimi naondoka, sio kwamba siondoki, naondoka vizuri sana. Ila nikigundua
Wewe niache, utajua mwenyewe.
na ninakoenda huku tukikaa kikao cha kwanza cha pili, sitaki kutoa majibu hapa. Mimi naenda, endelea kukaa hapa.
Sawa, wewe niache.
Mambo dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nimesogea hapo nikasikia kama malumbano kidogo na lumbana mdogo wako. Kabishi kale kanaonekana. Samahani kidogo, unajua sisi ndo wenyeji wa maeneo haya, yani ndo mtaani kwetu. Mimi nimehamia huku miaka mingi sana. Hivi unavyoona nyumba zote hizi, karibia maeneo yote haya viwanja vimeuziwa na babangu mimi. Yaani mimi mwenyeji hapa, mwenyeji yani miaka mingi. Nikwambia miaka mingi. Sijui unaelewa. Ni miaka mingi, yani imepita miaka ya shetani, miaka mingi. Sasa mtu mgeni akiingia tu mtaa huu, mtu mgeni, mimi mtu wa kwanza kupata taarifa. Hata kama sijaambiwa na mtu, huwa na sense, akili yangu ina sense. Kwa hiyo nilivyokuona tu nikajua kabisa wewe ni mtu mgeni na mara yako ya kwanza kufika hapa. Karibu sana mtaani kwetu.
Asante.
Nimefurahi sana maana sijategemea kama mtaani kwetu anaweza akapita au hata kutokea mtu mzuri mzuri maeneo yetu haya. Kwanza nijitambulishe kwanza unijue kwanza. Mimi naitwa Kaboma.
Sawa.
Najua inawezekana pia uje kusikia hilo jina. Kaboma ni majina ambayo yanatokea nchi za China, Thailand.
Mimi ukoo wangu ni wa China. Wachina wengi wanaita Kaboma. Kaboma maana yake ni samaki. Samaki fulani hivi anakuwa mkubwa mkubwa ushe.
Mbona kama unazunguka sana? Kwani unataka nini?
Ah, sijazunguka ndo niko hapa hapa nimetulia. Si unaona nimeegemea ukuta. Umesikia? Mimi nataka nikueleweshe jambo kwanza, unielewe kwanza mimi ni nani. Alafu baadaye ndo nije kwenye point yangu. Sijui unanielewa mpaka hapo. Yes, of course. Unajua kutambuana kuna maana sana, kuna tija sana katika maisha. Sijui unaelewa. Mimi ni Kaboma from China. Kama ushasikia kwa kina Sheikh Shugi, kuna mtu anaitwa Sheikh Shugi Hong Kong pale. Hong Kong kuna mtaa fulani ukishuka chini hivi, unavuka unapanda kimtumbwi, unatokea unaitwa Manzese. Ndio nimezaliwa Manzese ya China, lakini achana Manzese ya huku ya Tanzania.
Wewe unajua kuongea Kichina.
Ah, Kichina anaweza kuongea vizuri sana. Alafu najua kusoma Kichina vizuri. Mimi kabla mwaka jana nilifungua chuo cha Kichina. Hapa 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 Tanzania hapa nilifungua chuo cha Kichina. Kawa nafundisha tu Kichina, nafundisha tu Kung Fu, nafundisha watu mashwati, nafundisha judo, karate. Hivyo vitu vyote ni fani zangu. Na pia ukiondoa fani hizo tu, mpaka serikali yenyewe ya Tanzania ikanipa kitengo. Kitengo, yani mimi ndo nimepewa kitengo. Uliza kitengo cha nini?
Kitengo cha nini?
Niko BOT pale, mimi ndo kitengo cha kuhesabu hela. Ndio kitengo cha kuhesabu hela. Maana nilifanyia uchunguzi ICU, hospitali moja inaitwa ICU, wamenifanyia uchunguzi akagundua mimi na mate mengi sana. Ndio akanipa hicho kitengo cha kuhesabu hela. Maana ta wa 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 wa, milioni 6 na ngapi? Milioni 10 wa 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 wa, hivyo yani. Wakanichukua, walivyonichukua wakanipa kazi pale. Bwana, kuanzia leo utakuwa kitengo cha kuhesabu mapato na matumizi ya Tanzania nzima. Yaani mimi ndo kitengo. Hata bajeti ya Royal Tour hela zake nilihesabu mimi.
Okay.
Ile hi Peter. Unajua ile sini tu ya hi Peter, ni kuongea tu ile hi Peter imetumika milioni 2 pale. Imetumika milioni 2 pale. Sasa dada yangu, mimi nimeona nikufuate hapa tuongee kama watu wazima, kwa sababu mimi ni mtu mzima ambaye nimeshajijengea mazingira, maisha. Maisha yangu yako fresh nini, na mashamba yangu ya umwagiliaji yako, kuna mengine yako Singida, kuna mengine yako Songea, kuna mengine yako Mpanda huko. Mimi nalima mpaka nani, mpaka miti, na kwa napanda miti, napanda mipunga, michele, napanda yani vitu vingi tofauti tofauti. Mimi ni mtu ambaye kimaisha of course kwamba nimeshajitosheleza na maisha mazuri. Na maisha mazuri sana dada yangu. Nikikuona tu, nikikuangalia tu kwa haraka haraka nagundua kabisa huu sio mwili wako. Ila matatizo ulionayo na maisha yako magumu ndio yanakufanya uwe hivi. Lakini ukaamua kujitoa mwenyewe, yani kinafsi yako, kinaga ubaga, uwe pamoja na mimi, na kuhakikishia miezi miwili mingi uwe kwenye daladala unakaa siti mbili. Maana nitakuwa nakuanga mayai, maini, masotojo, masotojo, masamaki na nini kama jina langu lilivyo. Unanenepa unakuwa huyo kibonge. Yaani unakuwa kibonge kwenye daladala unakaa siti mbili. Weka namba yako hapa kwanza. Unaona kazi simple.
Simu mbili sasa hivi umenunua. Kumbe ndio upumbavu uliokuwa unausubiria hapa.
Huyu kakaangu.
Kaka yako. Kaka yako wangapi?
Oya.
Huyu ni kakaangu.
Wa kwanza. Aje.
Kaka yako wa kwanza.
Mama yetu alipoolewa alikuwa ashamzaa huyu.
Yaani mtoto wa nje.
Yes, of course.
Ndo kaka yetu mkubwa.
Mimi mtoto wa China nje, China nchi za nje.
Ah.
Mimi ni wa kwanza.
Ngoja niulize swali moja kwanza.
Uliza wewe unasemaje?
Sasa mbona sikukuona kwenye harusi?
Harusi ya nani?
Mimi na huyo.
Wewe umeoa?
Haya, umeona hata hajui kitu.
Harusi ya nani? Harusi ya nani?
Si kaka yako? Nikuulize, si kaka yako?
Kumbe bwana harusi ulikuwa wewe? Ulikuwa umevaa viatu vya mchuchumio au mbona ulikuwa kama ni mrefu kidogo? Mimi kwenye harusi nilikuwepo. Si ndio ile harusi?
Mbona sikukuona?
Si ndio ile harusi ilifanyika ukumbini?
Mbona sikukuona?
Nilikuwepo. Nani?
Alikaa nyuma.
Ni mume wako kumbe? Ndio shemeji? Ah, nice to meet you.
Mbona sikukuona? Miti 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 kwa mama kijijini.
Yaani hujanielewa. Mimi wewe tumeonana kwenye harusi. Ila wewe hapo ulikuwa utakuwa ulivaa viatu vya mchuchumio. Si ulivaa viatu vya mchuchumio?
Sawa, achana mchuchumio. Haya, naomba niulize swali hapo. Huyu ni wangapi kwao?
Sasa swali gani unauliza?
Watatu.
Dada mjibu, unaona?
Sasa mbona wewe unamjibia wewe, si ajabu yeye, si kakako? Huyu ni mtoto wangapi?
Watatu.
Unauliza swali la rahisi hilo.
Mdogo wake wa mwisho anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa Emmanuel.
Mdogo wake huyu.
Wewe unaona? Emanueli. Ajui wewe unajua kama hujui.
Kwa hiyo wewe ndo unayemjibia huyu.
Mdogo wetu wa mwisho Emanueli.
Ndo maana ukaja ukafika hapo ukaniambia mimi siendi, ukagoma kabisa kama gari la taka. Siendi, siendi, matairi yameisha, upepo sielewi. Ukabana hapo. Kumbe ulikuwa na lako jambo.
Anajifanya kama unijui.
Sawa.
Wewe umesikia wewe dogo wewe? Sikiza basi, nisikilize basi, nisikilize. Njoo bwana tuongee bwana. Umesikia?
Ah, ngoja mimi niende nimfuate mume wangu.
Ah, uende umfuate vipi bwana mume wako ndo nini bwana? Njoo. Njoo tuongee kwanza, unaolewaje na watoto wadogo bwana? Yule bwana mtoto mdogo sana yule bwana, sikubabaishe bwana wewe. Wewe.
Ah, ataenda kusema.
Nisikilize bwana, njoo tuongee bwana, njoo tuelewane hapa bwana. Wewe unashindwa kuwa na watu kama sisi mahandsome nini, watu wazima tumerefuka. Kale kadogo kidogo kwanza kafupi, yani kanaonekana kitandani mwenyewe unakabeba unakapandisha wewe. Alafu unasema mume wangu wewe sasa yule anaweza kuwa mume. Hebu weka namba hapa, naika namba bwana, tumalize shughuli bwana. Ah, mtu anakuwa kama namna gani? Wewe. Afu wewe dogo vipi bwana wewe? Bwana wewe unajua mimi naongea nini na sister yangu na kuja kuja unaharibu mipango kila saa babu, mbona unaniharibia babu? Unajua tumetoka wapi sisi?
Wewe usinione mimi mjinga.
Wewe mjinga mjinga wewe utakuwa mjanja. Nitakupiga makofi wewe. Oa sikiliza wewe, potea mwanangu, potea.
Ndo
Ha!
Tulia wewe bora, unamtisha nani?
Ah. Na
Unamtisha nani?
tulia hapo.
udogo anataka kuniharibia mazungumzo, mimi nashindwa kuelewa, mimi naongea vizuri hapa na udada.
Tulia hapo.
Tulia bichi boy. Kwa hiyo mwanangu unatongoza haki za watu, si ndio?
Huyu dada yangu mimi kutoka mimi hapa anafuata huyu hapa. Ujue anadogoza tena wengine wawili. Tuko hao wanne.
Wewe unajua mimi nani yake?
Nani?
Mimi dada yangu, wewe una ndugu na sisi wewe?
Dadako? Wewe mdogo wangu wa mwisho wewe wangapi?
Una ndugu na sisi?
Wangapi huyu?
Sikia shemeji, nenda na dada nyumbani.
Naomba ni basi ya simu yangu yani.
Shemeji, nenda na dada nyumbani.
Ya nini?
Simu yangu basi.
Bibi.
Wanipe simu sasa, waambie basi. We nani? Semeji?
Wewe uko na mimi mwanangu bado unapiga kelele za nini?
Simu yangu sasa inaenda simu. Wewe waambie wanirudishe mimi simu yangu tu basi. Mimi nataka simu tu.
Kilichokuponza nini?
Ah?
Sio haki za watu.
Ah, mke wa mtu nani ndugu yangu mimi dada yangu, lepacha kwa dada yangu.
Wewe shemeji yangu mimi kakwambia mara ngapi hapo? Kakwambia mara ngapi?
Basi. Ya ilibega nitapiga mwaka jana kuja kunitoneza pale pale.
Tulia mwanangu hapo, sikiliza mwanangu. Mimi nalomba mwanangu, naweza nikakuchumu nikakupiga hata denta mjinga.
Ah, hapo sasa ndugu yangu unakuwa unaharibu picha. Brother, sikize nikwambie kitu. Umesikia bro? Wewe mwanangu, wewe mwanangu mwenzangu, au sio? Tunaongea kiume, au sio? Kama wanaume, au sio? Last man, au sio? Wewe unakula nani bangi hapa, mimi nikipiga hata nani kama nikabangi fresh nini mambo yanakuwa fresh ndio. Yaani tunapoza ni mambo yanakuwa rahisi, au sio? Kibingwa tu, au sio? Au sio? Si ndio gentleman au?
Mbona kuongea?
Ah, mimi sijamaliza kama unataka ni
Unajua mwanangu unapoongea mimi nakuona kama Beyonce mwanangu, natamani nikupiga hata denda. Sikiza mwanangu, sikia mimi nalombaya mwanangu.
nakuona brother, unaja kuniambia kuhusiana swala la mbaya. Mimi ninachotaka mimi bro. Wewe mimi yule pale dada, mimi tunajuana, au sio bana? Tuko tunaongea mambo yetu ya business tu. Ni biashara tunayoongelea. Hakuna kitu kibaya chochote tuko tunaongea. Sema kale katoto nuksi kale.
Usiseme mtoto kati shemeji yangu namuita mtoto.
Da. Jamani.
Unampata yule.
Kwa nini nimekubali mimi jamani kukamatika hapa?
Sasa sikia mwanangu, twende tu ghetto.
Wapi?
Twende tu ghetto.
Anyway. Ah, ndio twende sasa mpaka unikangune. Sasa hivi unakuwa nani?
Twende ghetto.
Unanizalilisha kunishika hivi wewe twende.
Ghetto unaenda uende.
Ni huko, ah, ngoja basi, si huku.
Ah, twende.
Ah, wapi?
Ya, twende.
Ndio tunaenda sasa umenishika hapa mimi nashindwa kupumua.
Ghetto unaenda uende.
Tusini huku. Ni huko.